Lakini pia kwa kuwa chama kikuu kina mpango mkakati wa kuhakikisha tunanunua malori, tutawasafirishia ufuta wetu mpaka bandarini. Kwa hiyo hii itasaidia pia hata wao kuamini kabisa kwamba ukienda kununua labda ufuta Tanzania, kwa hiyo chama kikuu kitakuuzia, kitakusafishia na kitakusafirishia.
Ni chama kikuu cha ushirika cha MAMCU kinachohudumia wilaya tatu za mkoa huu wa Mtwara, yaani Masasi Nanyumbu na Mtwara yenyewe. Kipo mbioni kununua magari 10 ya mizigo yani lori ili kurahisisha utendaji wa usafirishaji wa mazao kutoka maghara makuu kuelekea bandarini. Hayo yamethibitishwa na mwenyekiti wa bodi ya chama hiko wakati wa ziara katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara alipofanya ziara kutembelea na kukagua maghara kuhifadhia mazao yanayomilikiwa na chama hicho. Faruku Online TV pia tumekuandalia taarifa hiyo. Nikukumbushe usisahau kusubscribe na kuk0ment channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Hii ni Faruku Online TV na mimi naitwa Faruku mwana wa Ngonyani. Tukasikie taarifa hiyo.
Kwa majina naitwa Alhaji Azam Mfaume almaarufu Jula Jula, mwenyekiti wa chama kikuu cha MAMCU. Kimsingi kama tulivyozungumza kwamba chama kikuu cha MAMCU kina mambo mengi ambayo yanaratibu kwa sababu ya kurahisisha shughuli za ushirika na shughuli za kilimo kiujumla. Kama tulivyosema, chama kikuu cha MAMCU kimejipanga kuleta malori, na malori ambayo tutayaleta ni 10, ni kwa sababu ya kuendelea kupunguza mrundikano wa mizigo katika maghala makuu. Malori haya yatakuwa yanafanya kazi ya kutoa mizigo kwenye maghala makuu na kupeleka bandarini. Kule kwingine tutawaachia wadau mbalimbali wengine ambao wanashughulika na hiyo transport. Kama tulivyokuambia, chama kikuu kina mpango wa kujenga kiwanda cha vifungashio na kusafisha ufuta ili sasa kutengeneza mfumo sahihi na bora wa kurutubisha mazao ya wakulima, kwa maana ya kuyapa thamani mazao haya ili waweze kupata bei nzuri. Lakini pia kiwanda, malori yatasaidia kutengeneza ajira kwa vijana wengi.
Kwa maana magari haya tutarajie msimu unaokuja yataanza kutumika rasmi, mwenyekiti.
Matarajio yetu, kama unavyofahamu, jambo la ushirika sio jambo la mtu mmoja, ni jambo ambalo mnakubaliana wanaushirika wote. Kwa hiyo wanaushirika wenyewe wakilizia mwezi huu wa 4, nadhani mpaka mwezi wa 5 itakuwa malori yameshaingia, wa 5 au wa 6 mwanzoni, ili tuanze na shughuli ya usafirishaji wa mazao ya mbaazi na ufuta, na tukaendelee kule kwenye msimu mkubwa wa korosho. Kwa hiyo wanachama wakilizia, wakiona tumewauzia wazo hili, tukakubaliana kwa pamoja, sisi tupo kwa ajili ya kufanya utekelezaji. Lakini sio hivyo tu, kwa sababu mpango wa serikali ni kuhakikisha mazao haya yanaongezeka zaidi ya hapa ambapo tumeona ongezeko la uzalishaji kwa mwaka huu. Kama ulivyoona pale kwenye upande wa uzalishaji wa korosho, chama kikuu cha MAMCU, korosho ambazo zimeuzwa kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala na mfumo huu wa TMX, tumeuza tani 116,000. Lakini ule mfumo ambao wa soko la awali zimeuza karibu tani 2,000. Kwa hiyo ukijumlisha hapo utakuta kama ni tani 118,000. Sasa utaona namna ongezeko la uzalishaji unavyozidi kupanuka. Kwa hiyo kuona kwa sababu ya ongezeko namna unavyoendelea kupanuka, tumesema mwaka huu basi vitu viwili au ama vitatu tuvifanye. Tuna jambo la kujenga maghala Nanyamba, tuongeze kwa sababu ghala ni ndogo sana, ambalo uzalishaji ulivyokuwa mkubwa namna ile, tukisema tuendelee kubaki hivi, iko siku uzalishaji ukiwa mara mbili namna hii, wakulima watashindwa kupata bei za nzuri na kwa wakati.
Si mwenyekiti, kukushukuru pamoja na bodi ya chama kikuu cha ushirika MAMCU kwa hatua ambazo mnazifanya za maendeleo na mipango mlionayo. Mwenyezi Mungu akisaidia, mwezi Aprili mkikutana na wanachama wakaridhia kununua magari, kwanza itakuwa ni fursa nzuri sana kwa wakulima. Naona mmejipanga vizuri kwa ajili ya wakulima na kwa kweli ni sera ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata nyenzo, lakini vile vile wanatengenezewa mazingira mazuri ya kurahisisha shughuli zao, kwa maana ya kupata kwa mfano madawa, pembejeo, vitu kama hivyo na kadhalika. Lakini vile vile ni kutengeneza mazingira mazuri kwa wakulima ili mambo yao yaende sawa sawa. Lakini kubwa zaidi ambalo naliona mimi, swala hili la uuzaji wa awali, soko la awali, huu ni utapeli. Ni utapeli mkubwa sana kwa wakulima. Wananchi wanadhulumiwa, wakulima wanadhulumiwa.
Na wakati huo huo swala zima la kujulikana mazao haya yanakwenda wapi na kwa muda gani inakuwa ni changamoto. Mimi nadhani tutaishauri bodi ya korosho ili jambo nadhani sio vizuri, lisitishwe, uwekwe utaratibu ambao umepangwa na serikali wa kwenda kwenye vyama vya msingi, lakini na wakati huo vyama vya msingi vinawasiliana na chama kikuu cha ushirika. Ili soko la awali ni la utapeli tapeli, kusema kweli. Yaani mimi binafsi nasema ni la utapeli, na tutawaambia ili jambo nadhani msimu ujao waone hatua namna gani ya kumaliza changamoto hii.
Naye katibu wa siasa, itikadi na uenezi mkoa huu wa Mtwara Juma Namkoveka ametumia fursa hiyo kuwasihi mamlaka zinazohusika kuwachukulia hatua za kisheria waliohusika na ubadhirifu na upotevu wa fedha za wakulima wa zao la korosho kwa msimu wa 2024/2025.
Kwa jina naitwa Juma Hassan Namkoveka, ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa CCM mkoa huu wa Mtwara. Leo hii tunahitimisha ziara yetu ya kutembelea chama kikuu cha ushirika cha MAMCU ambacho kinajumuisha wilaya tatu za kiserikali, kwa maana kwamba Nanyumbu, Masasi pamoja na Mtwara. Lakini sisi kichama tunasema kwamba chama hiki cha MAMCU kinahudumia wilaya nne za kichama, kwa maana kwamba tuna Nanyumbu, tuna Masasi, tuna Mtwara mjini, lakini pia tuna Mtwara vijijini. Kwanza tumefurahi kabisa na mipango yao, mipango yote ambayo wamekusudia kuifanya, lakini pia tumefurahishwa sana na utekelezaji wao, kwa sababu ukiangalia, ukiisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 33 mpaka 34 inazungumzia swala la ushirika, na hawa chama kikuu cha ushirika kwa kweli wametekeleza wajibu wao kama ilani inavyotaka. Wajibu wetu sisi kama chama na agizo ambalo tunalitoa kama chama, tumeziona kasoro mbalimbali ambazo zimejitokeza katika msimu huu wa korosho. La kwanza kulikuwa na swala la rejection, lakini la pili tuliona kwamba baadhi ya wakulima kucheleweshewa kulipwa pesa zao, kwa maana kwamba mkulima leo ameuza mnada wa 6 lakini anafika mnada wa 7, wa 8, wa 9 hajapata. Sisi kama chama hilo tumeliona na wao wenyewe bahati nzuri wameliona. Nitoe agizo kwamba wahakikishe wakulima wote wanalipwa pesa zao kwa wakati. Lakini la pili, wale wote ambao wamehusika na upotevu au udanganyifu wa aina yoyote katika mfumo huu wa stakabadhi ghalani kupitia mfumo huu, basi chama kikuu kupitia kwa serikali iwashughulikie, kwa maana kwamba wapelekwe kwenye vyombo vya sheria ili watu hao waweze kuadhibiwa kama wahalifu wengine, kwa sababu tumeona kuna pahala pengine kumetokea udanganyifu. Kwa hiyo udanganyifu ule ni sawasawa ni ulaghai. Kwa hiyo niombe sana chama kikuu kwa kushirikiana na vyombo vya dola, basi watu hao lazima wahakikishe wanapelekwa kwenye vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake.
Tumefika tamati juu ya taarifa hiyo. Mimi ni Faruku Ngonyani na hii ni Faruku Online TV. Bye bye.